Haji Sunday Manara amemchana mchambuzi Jeff Lea ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM ambaye ameungana na AHMED ALLY kusema kwamba Yanga kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika ni kwa sababu wamekutana na timu dhaifu. Haji Sunday Manara ameposti video ya Jeff Lea akiungana na AHMED ALLY na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: hawa nilichogundua ni roho mbaya tu na kupenda attention kwangu mimi. Huyu jamaa alikuwa one of the best footballer putting tulionao nchini. Najiuliza kimemkuta nini siku hizi? Pengine kukaa studio na Mazuzu naye kawa wale wale. Anajua football kisha mjanja, lakini kukopi upumbavu toka kikundi cha wagagigo wenye njaa njaa. Nilikuwa namshabikia kiasi cha kushiriki kila jambo lake, na kwangu alikuwa ni sehemu yake ya kuenjoy maisha, ukizingatia tulikuwa jirani Mikocheni. Mliopo karibu naye ongeani naye, isiwe karogwa au ngiba toleo jipya imemkataa. My brother, umepatwa na kitu gani nowadays? Rafiki zako wa zamani tunakushangaa ise. Hiyo sio level yako ya uchambuzi wa kindezi. Nao umeacha kuchambua football kama zamani, kutwa kuchambua Yanga, kutwa kuonyesha Yanga haina lolote, kutwa kukimbilia maiki kuponda Yanga. Inauma mno. Ni mtu tunayekuwa tukikaa mara kadhaa kujadili football ya kweli kugeuka kuwa konjongo. Okay, tukichukua ubingwa kwa kuwafunga hao Waarabu utakuja kusema hata makolo walishawahi kuchukua mwaka 1875, au utaenda kuomba radhi studio? Rudi mstarini bro, huyo sio wewe hata kidogo. Acha kuwaiga wakuja hao watafuta kiki kwa kuponda kila kitu. Wewe ni Bontown, wewe una exposure kisha sio mshamba mshamba kila kitu. Nikikumbuka ulivyokuwa Clouds naumia sana bro, au kipindi kile upo Azam TV. Kwangu ni msiba kumpoteza mtu mwenye kujua soka kuongea utumbo kama huo. Dele, hujachelewa Jeff. Hujachelewa Jof, rudisha heshima uliokuwa unapewa na watu wa football. Acha uchawa na kuiga upuuzi wa kutafuta kiki. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akimchana mchambuzi Jeff Lea ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM mara baada ya kumuunga mkono AHMED ALLY, msemaji wa Simba, kwa kudai kwamba Yanga kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika ni kwa sababu wamekutana na timu dhaifu.